Your best female, topest, whitest, coolest presenter in town. I go by the name Sunny. Sasa leo kwenye Double T ambayo inaruka ndani ya DSJ Online TV, nimekuja na story moka moka ambazo zimetoka nchini Afrika ambazo zinahusiana na masuala ya infotainment kiujumla. Tukianza na story moja hapo ni kuhusiana na mwanadada Tiwa Savage ambaye ni one among the female artists kutoka Afrika ambao ukiwataja best hauwezi ukakosa kumtaja Tiwa Savage, Yemi Alade, Nandy, Vanessa na wengine wengine. Sasa Tiwa bana amevunja rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kufikisha viewers milioni 1.3 ndani ya masaa 13 kupitia ngoma yake ya Somebody's Son aliyompa shavu Brandy inayopatikana katika EP yake ya Water and Galley. But previously so far rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na msanii kutoka Tanzania kutoka lebo ya Wasafi WCB ambaye anajulikana kama Zuchu, ambayo alishikia hiyo rekodi kupitia nyimbo yake ya Sukari ambayo ilifanya vizuri sana, hiyo ambayo iliweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 22. Tukirudi tena upande wa pili, huku kwa mnamo Afrika, kundi la Sauti Sol kutoka nchini Kenya na yenyewe limepokea cheti cha utambuzi kutoka kwa watayarishaji wa tuzo za Grammy kutokana na wao kushiriki kwenye album ya Burna Boy ambayo inafahamika kwa jina la Twice as Tall, ambao ilishinda tuzo ya Best Global Music Album kwenye tuzo za Grammy zilizofanyika March 2021. Yes, I go by the name Sunny, your best female, whitest, coolest. Zingine mtajazizi au makini wengi wanapenda kuniita kitaulo, ila bana mimi situmii kitaulo, naogea maziwa.
Bwana, tumetoka katika bara la Afrika na tunaenda mbele zaidi kwa upande wa Marekani. Tunaishwa rapper Kodak Black ametrendi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kimya kirefu tangu alivyotoka gerezani, na amezua gumzo baada ya kumshika mama yake mzazi makalio na kutaka kumkisi mdomoni wakiwa katika birthday party ya kaka yake na Kodak Black. But mama mzazi wa rapa huyo Mercy Simon aliweza kukwepesha mdomo wake pindi mwanae alivyokuwa anataka kumkiss. Kwa mambo ya kizungu hayo, it's a normal things. But also kupitia kipindi cha Rap City chini ya mtangazaji Big Tiger alijibiwa swali lake alilomuuliza Fat Joe kwamba ni rapa yupi kwa sasa anamuona kama toleo kwa Tupac Shakur, na Fat Joe hakukaa kimya, aliweza kumtaja DaBaby kama toleo jipya kwa marapa wote ambalo linamuenzi Tupac Shakur. Bwana, and that is for today. Thank you for watching, and this is DSJ TV ndani ya The Double T The Trend. Ukidondosha comment, subscribe, utakometisha kinoma noma. Shout out ziende kwa kuota kuweza kucheki mchongo popote pale ulipo. Mega shout zingine ziende kwa our producer Telesia Alan pamoja na wengine wengi walifanikisha mchongo huu kuweza kuruka hewani. Hatuna cha ziada, until next time, same time, same place, right here on DSJ TV. Bye bye.